Kuelekea uchaguzi mkuu wa shirikisho la vyama vya mpira wa miguu barani Afrika unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao, shirikisho la soka la Nigeria NFF limesema litamuunga mkono Ahmed Ahmed ambaye ni rais wa soka Madagascar. NFF kupitia rais wake Amaju Pinnick amesema yeye na chama chake wameamua kumchagua Ahmed kwa kuwa muda umefika kwa Hayatou kupumzika na kupisha wengine, akisisitiza kwamba CAF inahitaji kizazi kipya. Aidha, Pinnick amesema Hayatou anaweza kushinda katika uchaguzi huo na iwapo ikiwa hivyo hana budi kubadilisha namna ya uendeshaji. Wiki moja iliyopita, baraza la ushauri kwa vyama vya soka vya ukanda wa kusini mwa bara la Afrika COSAFA lilitangaza kumuunga mkono Ahmed Ahmed. Lakini siku chache baadaye rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma alitangaza kumuunga mkono Issa Hayatou kwa kile alichokitaja kuwa ni uongozi wake wenye hekima. Mpaka sasa ni wagombea wawili ambao wamejitokeza, Issa Hayatou ambaye ameiongoza taasisi hiyo kwa mihula minane tangu mwaka 1988 na Ahmed Ahmed wa Madagascar, na uchaguzi huo unafanyika Machi 16. Na timu ya magari ya mashindano ya mwendokasi maarufu kama Langalanga Sauber imetambulisha rasmi gari mpya aina ya Ferrari C36. Sauber yenye maskani yake nchini Uswisi imesema lengo la kuja na gari jipya ni ushindi katika msimu huu, jambo ambalo katika misimu ya hivi karibuni imekuwa ndoto kwao. Kitaalam, gari hilo linaelezwa kuwa tofauti kabisa na magari yote yaliyowahi kutumiwa na timu hiyo katika misimu iliyopita, likiwemo C35. Madereva wanaotarajiwa kutumia magari hayo ni Pascal Wehrlein na Marcus Ericsson. Na hatimaye bondia mwenye jina kubwa nchini Uingereza David Haye ametangaza kuwa yupo tayari kupigana Mwingereza mwenzake Anthony Joshua, sharti likiwa moja kuwa Anthony Joshua lazima ashinde katika pambano lake dhidi ya Vladimir Klitschko Machi 29 katika uwanja wa Wembley jijini London. Haye ambaye amewahi kutamba katika masumbwi duniani kwenye miaka hivi karibuni ameanza rasmi kurejea ulingoni Januari mwaka huu, ikiwa ni baada ya miaka 3.5 kufuatia majeruhi yaliyokuwa yakimwandama. Kabla ya kuzipiga na Anthony Joshua, Haye atakuwa na pambano jingine Machi 4 mwaka huu dhidi ya Tony Bellew ili kujiweka sawa. Nikiripoti michezo kimataifa, mimi ni mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela.
Asante sana. Na wakati tukihitimisha habari za michezo na burudani, leo kumepigwa mchezo mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara ambako umechezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Timu ya Mbao kutoka jijini Mwanza waliokaribisha Majimaji ya kule Songea na hakuna mbabe. Wakati kule barani Ulaya pia kutakuwa na michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako timu ya Manchester City watakuwa wakicheza hii leo na Monaco, wakati Bayer Leverkusen wanacheza na Atletico Madrid. Mwisho wa habari za michezo na